Konyor icheket shida.
Katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Longisa, vitanda vilikuwa vimejaa wagonjwa waliofikishwa hapa, kisa na maana kwa madai ya kula chakula kinachodaiwa kuwa na sumu na kisha kuwaletea madhara. Ilikuwa katika hafla ya kuwapeleka vijana jandoni kwa matayarisho ya kitamaduni, maankuli kugeuka sumu.
There are so many people who are suffering from diarrhea and vomiting, barely 12 hours after eating during a ceremony.
Kijiji kizima cha Sotik kikiwa hakina watu tena, huku watoto watatu wakifariki mapema hii leo na wengine zaidi ya 180 kulazwa katika hospitali tofauti kama vile ya Longisa, Tenwek na hata Kaplong, wakazi wakiripotiwa kuiita ambulensi kwa dharura kutokana na hali ilivyokuwa. Mbunge wa Sotik Joyce Laboso alizuru hospitali ya Longisa kuwafariji wanafamilia waliopoteza watoto wao pamoja na wale waliolazwa katika hospitali hiyo, ikibainika kuwa huenda chanzo cha vifo hivyo ni kutozingatia usafi katika maandalizi.
These sherehes are going on almost every day in different homes, and maybe the handling of the food is not being done properly. I would really advise that people to eat in their own homes and then they just come and celebrate.
Uchunguzi wa kina ungali unafanywa kupitia maafisa waliotumwa katika kijiji hicho kubaini mbivu na mbichi. Saida Swaleh, Nipashe Jumapili.